Tamthilia ya mahusiano ya kimapenzi kwa mastaa wa Bongo ina episodi nyingi sana, na pengine ukianza kusema kufuatilia usifike mwisho, ukaishia tu kuumia kichwa chako mwanafyale.
Si unakumbuka ile episodi ya penzi la Kajala na Harmonize lilivyokuwa pambe na kuwavutia watazamaji wengi sana, maana penzi lao yalinoga yakawa shata shata kama pishi la nazi kule kwetu Tanga.
Wakazurura sana huko kwenye visiwa vya marashi ya karafuu, penzi likanukia utuli mpaka kufikia kuchorana matatu.
Astaghfirullah, na alaaniwe shetani asiyependa maelewano, aliyemtuma jini mkatakamba akapita sha na penzi chali, na mwisho wake ukawa mgumu kueleweka kama movie zetu za kibongo za zama zile.
Je, nikuulize, ulifuatilia ile episodi ya Mondi na Tanasha Donna, mjukuu wa Jomo Kenyatta, mrembo kutokea 254, movie ambayo wambea wengi walizani huenda ikafikia mwisho mzuri, kwani mwanadada huyo alihamishia makazi yake kwenye ardhi ya Nyerere, mitaa ya Madale, na kuishi na simba wa muziki wa Bongo Flava. Kwa kupika na kupakua, kula na kukwichi kwichi kwichi.
Na combination yao ikawa nzuri sana mpaka wambea tukaimbiwa wimbo wa wanaona gere, yani sisi tunaonea donge, tunaonea uwivu penzi lao. Nacheka kwa dharau kama mazuri vile. Ngoja nikunong'oneze, kumbe lile lilikuwa penzi la sakafuni, mwishowe ni ukingoni. Penzi likateleza na kuingia mtaroni, nzi wa chooni akaingia kwenye supu tamu ikaishia chini.
Sitamani kueleza lile penzi la Anerlisa na Ben Pol, kwani baada ya Ben Pol kupata Sofia wake akashindwa kumpeleka Mkuunzi katikati ya nchi ya Tanzania, nikimaanisha Idodomia, na baada yake yeye ndiyo alihamia huko kwa kina Eric Omondi. Dunia ina siri hii. Ndoa tulifungishia Insta, tukaomba taraka Insta, tukaachana Insta.
Da, haya mambo! Yaani huyu ndiyo akawa mwanaume wa kwanza kuomba talaka tangu dunia kuumbwa na Mwenyezi Mungu. Mdomo koma, mahakamani kunahitaji mwanasheria, mwenyewe sina hata sumuni, nisije nikaishia nyuma ya nondo kama Ole Guna.
Okay, mimi naitwa Sigifili Kiawike. Hakika mapenzi ya Tanzania yanazunguka na kuweka taswira kubwa zaidi. Niko na Bill Daima.
Ni wakumbushe watazamaji wetu, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kama inavyosomeka hapo, lakini bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu.
Mpaka wakati mwingine.